Yuko katika kituo cha ukumbi wa Bomas pale, atuarifu na yale ambayo ametuandalia kuhusiana na kinachoendelea kutoka katika sehemu hiyo. Lofty Matambo. Lofty, sijui kama unanipata.
Naam, nakupata vyema kabisa mwenzangu Manzu. Kama ulivyotaarifu pale, hapa ni katika studio zetu ndogo za Bomas of Kenya ama ukumbi wa Bomas, ikiwa kule ndani shughuli inaendelea kuweza kuhakiki na kukagua zile fomu 34A B ili ile cha itengenezwe. Kumbuka ile fomu ya 34 cha ndio itakayotumika kumtangaza mshindi wa uchaguzi wa urais hapa katika ukumbi wa Bomas, labda muda wote kutoka sasa, kesho, kesho kutwa. Kumbuka tunazo siku tano leo ikiwa ni siku ya pili baada ya Wakenya kutimiza jukumu lao la kidemokrasia kupiga kura. Pengine kukuarifu tu yaliyojiri hapa tangu juzi jana ni kwamba mara ya mwisho IEBC kutoa taarifa kwetu sie kama wanahabari na vilevile wa Kenya ilikuwa mwendo wa saa 11 hivi alfajiri, na tulikuwa tunataraji labda mwendo wa saa 3 watakuwa watazungumza nasi, lakini bado hatujui kama walikuwa wanatoa nafasi kwa hawa waangalizi takriban 5,000 wa kimataifa, ukipenda uite misheni ya waangalizi wazungumze yao kwanza au la, hayo tutajua baadaye, lakini tunataraji labda muda wote kutoka sasa watakuwa pengine IEBC wanajitokeza na kuweza kutuelezea mawili matatu kuhusiana na mambo yalivyo. Lakini hadi kwenda hewani kwetu tuli tathmini na kuhakikisha kwamba fomu zilizokuwa zimefika zilikuwa 25,000, hizo ni 34A kwa mujibu wa IEBC, kumaanisha kwamba tulitarajia zingine 15,000 na zaidi zifike. Kumbuka fomu 34A ni zile ambazo zinatoka katika maeneo ama vituo vya kupiga kura 40,000 na zaidi. Kwa hivyo mpaka zifike zile, alafu baadaye sasa zile 290 nazo ziingie ambazo tunataraji labda pia zitakuwa zinaongezeka na kufika kiwango ambacho kinatarajiwa. Kwa sasa hivi hatujapata ripoti haswa zimefika ngapi. Awali tukiangalia zilikuwa zinasemekana kwamba zimefika zaidi ya 100. Kwa hivyo tunataraji tuone zitakuwa namna gani. Hayo ni ya kuangaziwa baadaye. Kumbuka IEBC Manzu walikuwa wamealika waangalizi, maajenti wa vyama wafike hapa kuweza kuangalia, na tunachoweza kuripoti ni kwamba msimamizi wa chama cha Jubilee ambaye ni Raphael Tuju ako hapa na anaangalia shughuli inakwenda namna gani, ama shughuli hii ya kuhakikisha hizi fomu. Lakini kwa upande wa NASA jana alikuwa Agnes Zani ambaye ni katibu mkuu wa chama kile cha ODM, lakini kwa sasa hajaonekana wa upande ule wa IEBC. Kumbuka hizi fomu 25,000 ambazo ni 34A ziko mtandaoni kwa mujibu wa mtandao wa IEBC wa Twitter. Kwa hivyo nafikiri wengine wamechagua kuziangalia na kuhakiki pale mtandaoni badala ya kuja hapa, hatujui, lakini hayo tutakuwa tunayatarajia baadaye baadaye. Kwa sasa niko na mwenzangu hapa ambaye ni mwanahabari mwenza Frederick Mwitiriri ambaye atakuwa ananisaidia kuangalia hali iko namna gani hadi sasa. Wanahabari wamepata habari hizi vipi ili kuzifikisha kule kwa raia na watazamaji wetu. Karibu sana Frederick Mwitiriri ambaye ni mwanahabari wa kituo mwenza cha Radio Maisha.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Naam.
Naam, tangu jana hadi sasa hatujapata ripoti ya ama kufikia kutoka saa 11 tuseme ni hivi asubuhi alfajiri hadi sasa IEBC hawajatoa ripoti.
Asubuhi ya leo.
Je, unaona wanahabari wamenyimwa, raia wamenyimwa wanachohitaji kusikia ama hali shwari?
Si shwari sana lakini si mbaya.
Naam.
Kidogo inatatiza sababu walikuwa wamesema mwendo wa saa 3 walikuwa watupe taarifa, wakasema tena mwendo wa saa 4, sasa nikiangalia inaelekea saa 5 bado hajatupa taarifa.
Naam.
Lakini kumekuwa na taarifa mbalimbali kutoka maeneo tofauti, ujumbe wa EU, ujumbe wa AU, ujumbe wa madola, jumuiya ya madola. Kwa hivyo pengine walikuwa wanasubiri hao wamalize kisha waje kwetu.
Wangetoa taarifa yao labda IEBC hapa na wale wako katika jumba la Crown kule na kwingineko, taarifa zingekinzana ama mtazamaji angechagua cha kumeza nkipi cha kuacha nkipi?
Kidogo sababu ukiangalia ujumbe kama wa AU ni muhimu sana, pengine si mtazamaji sana, ila tu wanahabari pengine tunaangazia kule Thabo Mbeki anazungumza, sisi tunataka IEBC pia vile vile kidogo ingekinzana. Kwa hivyo Mtazamaji angekuwa na wakati mgumu kuchagua ni wapi aone, ni wapi kituo kipi ambacho atatazama.
Naam. Je, unaona jukumu la waangalizi na vile vile wasimamizi na wawakilishi wa vyama kama NASA sasa hivi tuweza ripoti kwamba hatujampata mmoja wa kuwakilisha. Hilo laonyesha nini? Ni kwamba wanatosheka na hali ilivyo wale ambao hawajafika, ama IEBC imepatiwa nafasi ifanye shughuli yake kulingana na katiba inavyosema?
Muda mfupi kabla nije hapa kwenye kituo hiki cha KTN, nimemwona Agnes Zani yule wa ODM akipita tu kando yangu kule ndani. Nikitoka kule ndani kwenye Bomas nilikuwa nimempata Raphael Tuju kidogo, yeye alikuwa anaangalia yale makaratasi ambayo yalikuwa ya form 34B, form 34A ambazo ziko kule ndani.
Naam.
Lakini ODM sijaona wakiangalia, lakini natarajia kwamba wanaangalia bado. Sioni kana kwamba wamesitisha kuziangalia, lakini nataraji wanaangalia, sababu walikuwa wameelezwa na IEBC waende pale waziangalie, wahakikishe zile ambazo zaoneshana kutoka mitandao ni zile ambazo zinatoka kule mashinani.
Naam. Wakenya sasa hivi wapiga kura wako na matongo machoni, wanataraji labda IEBC ndio itakuja kuwatoa matongo waweze kuona na kumulika kinachoendelea.
Naam.
Sijui pengine unaona kimya cha NASA kinaashiria nini kwa sasa?
Sijui sababu NASA walikuwa watupe taarifa sisi wanahabari mwendo wa saa 4, ilikuwa inasemekana mwendo wa saa 4 walikuwa watupe taarifa. Kufikia sasa hawajatupa taarifa, lakini natarajia kwamba pengine taarifa zao hazitakuwa zikikinzana sana na zile za IEBC sasa, sababu inaonekana AU, EU, Jumuiya ya Madola wote wanasema kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki, na kwamba maajenti wa vyama hivi vyote walikuwa pale, form 34A, form 34B zikiwekwa na zikipeperushwa moja kwa moja kwenye mitandao ya IEBC, zile za county walikuwa pale. Pengine wanasubiri waone maajenti wao kutoka mashinani watasema nini.
Naam.
Lakini kutoka hapa sidhani wana mengi ya kusema. Walikuwa wamesema kwamba mitandao ilikuwa imedukuliwa, sijui bado kama wanaendelea na yale ambao walikuwa wamesema jana. IEBC ikasema kwamba mitambo yao haijaguzwa.
Naam.
Tunasubiri tuone.
Naam, asante sana. Ni mwenzangu Frederick Mwitiriri, huenda tukarudi kwake baadaye katika mahojiano hayo, lakini kwa sasa mtazamaji, nitakupeleka moja kwa moja hadi Makueni kwa mwenzangu Nick Wambua ambaye atakuwa anatujuza yanayoendelea kule kwa sasa. Nick, uwanja ni wako. Mkenya pale nje anajiuliza, je, mfumuko huu wa habari kutoka kwa misheni ya waangalizi inaashiria nini? Kwamba mambo kwisha ama namna gani?
Hadi kufikia sasa kulikuwa na semisemi tu, tuseme tu ni semisemi kwamba huenda IEBC ikamtangaza mshindi leo hii.
Naam.
Huenda. Kufikia sasa wanasema ni huenda.
Naam.
Mkenya pengine kutoka EU wakishaongea, EU wamezungumza, Jumuiya ya Madola imezungumza, amesema kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki, inampa ile motisha na confidence kwamba huenda leo kazi kamalizika.
Naam. Mwitiriri, mbali na tuliotangaza kwamba fomu zimefika 25,000 zinaendelea, waliopenda kwa hiari yao wameingia kuangalia pale kuna kwendaje. Wewe kama mwanahabari, shughuli ya uhakiki wa hizi fomu waionaje wewe?
Kwangu nimeingia pale ndani na wanasema kwamba watatupa yale makaratasi ambayo tayari yamekaguliwa.
Naam.
Sioni kana kwamba sababu maafisa wa IEBC wako na uwazi fulani ambao hawafichi chochote ambacho kinaendelea. Wanakueleza inatoka kutoka hapa, imetoka Makueni, ndio hii ndio imefika hapa. Imetoka kutoka kaunti ya Nakuru, ndio hii tunaiona hapa. Hii ndio tunatangaza moja kwa moja, hizi fomu ndizo tunazipata. Mimi naona kidogo wana uwazi kinyume na awali pengine mwaka 2013, kinyume na mwaka 2007, hapa kuna uwazi mwingi sana, hatuko gizani vile vile. Lakini kimoja tu ni kwamba bado zimesalia, ukiangalia zile za urais zimesalia milioni 8 ambayo imekuwa tangu jana hivi. Ile ya Raila Odinga ilikuwa milioni 6, bado imesalia nukta 6, hazipandi hazishuki.
Milioni 6 nukta. Hazipandi hazishuki.
Pengine hapo kidogo IEBC wangeweza kusiwe na tashwishwi, kusiwe zimekwama kwa muda sasa.
Watuambie ni kwa nini zimekwamia pale. Je, ni tahadhari fulani wanachukua ama ni kwamba hazihesabiwi tena, hazishuki tena?
Pengine hazihesabiwi tena, sababu kwa jana mwendo wa saa 2 usiku walikuwa wametueleza kwamba walikuwa wamepokea matokeo 96%.
Naam. Kweli?
Kwa hivyo 4% ndo yasubiriwa, pengine hazitapanda sana, hazitashuka sana, pengine
Kwa hivyo tuweza bashiri kwamba labda ni ile 4% ndo haijafika.
haijafika.
Aha.
Walikuwa wamesema kwamba vituo, nikiangalia walikuwa wamesema vituo 39,808 walikuwa wamepokea, kumaanisha vituo 1,000 na ndivyo vimesalia.
Naam. 1,000 ndo ilikuwa vimesalia. Naam. Waangalizi hawa Jumuiya ya Madola, Umoja wa Afrika wamekwepa sana ile swali la udukuzi. Je, unaona wankwasao walikuwa wanacheza palipo ama pasipo?
Mimi nafikiria, kwa maoni yangu tu, nafikiria kwamba hawataki kuingilia maswala ya IEBC, NASA, Jubilee, hawataki kuingilia sana.
Naam.
Hata hivyo wanazidi kusema na wanasema kwamba tafadhali tuipe IEBC muda, itupe matokeo, itueleze nini ambacho kimetendeka.
Naam.
Kidogo hawataki kuegemea upande fulani, hawataki kuonekana kana kwamba wanaegemea upande fulani lakini wamesema ukweli na wakabainisha kwamba wanahabari habari wanazo, lakini wanaipa IEBC muda.
Habari wanazo. Aha. Bwana Mutiri, pengine Mkenya pale nje ambaye anatazama runinga sasa hivi ya KTN News anataka kujua kwani shughuli ya waangalizi ni ipi, kama si kudukua dukua na kuangalia kila shimo na kila mfumo na kila hatua ya kupigwa kura, kuhesabiwa na kupeperushwa kwa njia ya kielektroniki iko namna gani, mbali na kuja kukaa hapa kama mimi na wewe na kuangalia tu kwamba hakuna aliyepiga mwenzake, hakuna aliyedukua mwenzake na kutangaza shughuli yao ni ipi haswa, jukumu lao.
Wanasema ukiangalia kama Thabo Mbeki amesema kwamba wao walikuwa kule nyanjani, walienda kule mashinani, wakaenda kutoka kituo kimoja hadi kingine, wakaangalia kutoka saa 12 asubuhi kituo hiki, je, kimefunguliwa?
Naam, naam. Hadi chengine.
Je, shughuli inaenda vipi? Wakenya wanaelewa ni nini ambacho kinafanyika? Na wakabaki kule mashinani hadi mwendo wa jioni, wakati ambapo matokeo yalikuwa yanapeperushwa. Maajenti je, wako pale wanaangalia? Mimi nikimwangalia Thabo Mbeki amesema yeye mwenyewe, wao wenyewe walienda kule mashinani. Sijui wale ambao wako hapa pengine wanasubiria, walikuwa kule mashinani siku ya kwanza wakati ambako kulikuwa kunapigwa, Wakenya walikuwa wanapiga kura.
Naam.
Sasa wamerejea hapa Bomas kujiangalilia, je, matokeo ambayo tuliyapata kule mashinani ndiyo haya ambayo tunayapokea hapa.
Pengine Mkenya anatarajia wawe na vitengo kadhaa wa kadhaa, kitengo cha habari na teknolojia, kitengo cha uangalizi moja kwa moja kule nyanjani, vitengo mbalimbali pengine. Sijui, najaribu kufikiria kama mwanahabari tu, wanafaa kuwa navyo, walikuwa navyo, ama kwao pengine hao ni kuangalia tu kwa macho, kama Waswahili wanavyosema langu jicho tu.
Naam. Mimi nafikiria mimi nikifikiria kwangu nafikiria wako nao, sijui kama wako nao, lakini nafikiria wako na wanaita statisticians ambao wanafanya yale mahesabu, je, yanaafikiana na yale ambayo tunaelezwa.
Naam. Naam.
Mimi nafikiria wako nao. Sidhani tu ni kuangalia tu, sababu ujumbe wa Afrika ni mkubwa, ni mataifa mengi ambayo yamekuja pamoja wakatuma watu, na ni wengi sana, si mtu mmoja, ni wengi sana.
Naam. Aha.
Nafikiria wako nao, lakini hawajatueleza moja kwa moja haswa kila mtu jukumu lake ni gani.
Ni lipi?
Naam,
Kwa sababu takriban 5,000 lazima kazi zao si kuangalia tu kwa macho, kuna zaidi, lakini tunataraji, kwa sababu tunataraji kutoka wiki 2 hadi miezi 2 watakuwa na muda bado kutengeneza ripoti rasmi.
sidhani kamili.
Labda hizi ni ripoti za utangulizi, kwa hivyo tunataraji labda watatoa ripoti zingine ambazo zitakuwa za kusheheni kila tukio kutoka kupiga, kuhesabu na vile vile kupeperusha.
Ne, wamesema hivyo.
Kumekuwa na fununu kwamba pia vyombo vya habari hawajaangazia, kwa sababu tunataraji kwamba kule mashinani wale watangazaji waandamizi, ukipenda returning officers, chief returning officers, waweze kutangaza kule kwamba haya ndo matokeo ya mshindi wa urais, gavana na kadhalika, kama ilivyokuwa imeamuliwa kwamba yatatoka kule chini katika maeneo bunge.
Naam.
Lakini sasa Wakenya wanasema hata vyombo vya habari vinategemea mitandao ya IEBC. Wewe ni mwanahabari, hawa wanaonung'una kweli kuna ukweli ama wanahabari tumfanya kazi yetu vilivyo?
Naam. Siwezi sema kwamba hatujafanya kazi, sababu sisi kama Radio Maisha tuko na maripota kule mashinani.
Naam.
Sisi Radio Maisha tuko na maripota kila sehemu. Na ni kwamba walikuwa wanatutumia jumbe zao, tunaziangalia, je, ni haya matokeo ambayo tunapata kutoka kwa mitandao, na hatuwezi sema kwamba tumeanguka. Pengine watazamaji wanasema tumefeli, lakini sidhani kuna ukweli haswa.
Pengine ni maoni, kila mtu ana maoni yake, lakini siwezi sema kwamba sisi wanahabari tumefeli kweli, sababu tunao ambao wanatueleza kwamba matokeo yetu hatutegemei haya ya IEBC.
Naam. Ya tovuti ya IEBC.
Hatutegemei hayo. Tunategemea yale ambayo yanahesabiwa kule mashinani. Wanatueleza kama Bomet hili limefanyika, hili limefanyika, Nakuru hili limefanyika, ndio haya matokeo na ndio hayo tunapeperusha. Hatutegemei sisi wenyewe Radio Maisha, hatutegemei mitambo ambayo tunapata kutoka IEBC.
Ama pengine pia mtu ataangalia kwa mtazamo mwingine, ni hawa Chief Returning Officers kimombo, ndo pengine badala ya kuita pengine hotuba kwa wanahabari na kupeperusha, wamekuwa wakituma moja kwa moja hapa, ama kulikoni? Maanake kuna mtu anasema ni kama kuna hatua moja kimombo stage labda pengine imerukwa na wengi wanaona tu yale ambayo yanapeperushwa na kuwekwa kwa tovuti badala ya kutangazwa kutoka shinani.
Mimi niseme ambayo nilishuhudia, nilikuwa maeneo ya kule Nyanjani Nakuru kule mashinani.
Naam.
Na ni kwamba wengi hawakuwa wanataka kuzungumzia na kuzungumza na wanahabari. Hata ukiwaita kando hawataki kuzungumza, sababu wanakueleza kwamba sisi kazi yetu ni kufanya kazi, mambo ya kuongea tuwaachie kina Chiloba, tuwaachie kina Chebukati.
Naam.
Lakini kule wanakwambia wewe jiangalilie kama kuna uwazi wowote. Ikiwa hakuna uwazi wowote wewe unieleze. Lakini kazi yetu tu nitakueleza kile ambacho kinafanyika, lakini kuchukua mikrofoni ni kueleze hili ndilo nafanya, hawataki kweli. Pengine hapo ndio kuna mushkeli kidogo, sababu wanasema kutoka Nairobi wao watakueleza zaidi.
Naam. Kwa hivyo pengine hawakupewa ile fursa ya kuhutubia, ama vyombo havikuwa pale tayari, ama walikuwa wanafuata kama unavyozungumzia mfumo wa nani kiongozi, nani msemaji, namna ile.
Naam, naam. Mimi nafikiria vile niko na experience ya kikosi cha polisi.
Naam.
Kikosi cha polisi vile ambavyo unasema, si yeyote ambaye anazungumza. Kutoka ile rank ya OCPD, hao ndio wanazungumza. Kwa hivyo hata ukimweleza OCS akueleze nini ambacho kimefanyika kwenye station yake, hata kueleza.
Naam.
Pengine pale tu IEBC ina huo mfumo wa kusema kwamba kuna mtu ambaye anastahili kuzungumza na wanahabari, si yeyote.
Lakini Mtiriri, kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama na mwongozo haswa wa upeperushaji, kuhesabu na kutangaza, wale returning officers walikuwa na fursa ya kutangaza pale, kila mtu asikie ambaye yuko pale, lakini si kwamba watoe taarifa na habari zaidi pengine za kujumuisha, lakini angalau kwa kile kituo pale walipo, eneo bunge lile kati ya yale 290 waseme tu. Kwa hivyo hatujui kama ni fursa ndo haikupatikana, lakini walifaa kutangaza kwamba hapa Raila Odinga kura zake ni hizi, hapa Ekuru Aukot kura zake ni hizi.
Walifaa hata kule kwenye maeneo bunge.
Naam.
Ukumbuke kwamba mahakama ilisema kwamba uamuzi wa mwisho unatokana kutoka maeneo bunge, yakitangazwa pale ni rasmi.
Naam.
Kwa hivyo hakuna mambo ya kusema kwamba ati mwingine anastahili kuzungumza, mwingine pengine kwa vyombo vya habari hawana ile fursa ya kuzungumza na vyombo vya habari, lakini kutoka kule mashinani, kutoka maeneo bunge wanastahili kueleza wanahabari, hili ndilo tumepata, haya ndio tumepata, na ni ya mwisho, na hayo ndio yanastahili na ni rasmi.
Aha. Naam. Kwa sasa pengine tukiangalia tu kwa ujumla ripoti ama taarifa zile ambazo zinapokelewa hapa walinganishe na zile fomu, shughuli yenyewe mbali na kwamba imeonekana kidogo kuwa na ukonokono, unaona ikikamilika wakati gani na kitakachokuwa kinasubiriwa mbali na ile shughuli ni ipi, ndo Mkenya afunguke na macho kama nilivyotaja awali, matongo yamtoke machoni aone rais nani jameni, kunani?
Kulikuwa na fununu kwamba nilikuwa pale ndani na kuna fununu kwamba tayari zile fomu 34B wameweza kuzihesabu na kuziangalia 230. Si ripoti kamili, ni fununu tu na kueleza.
Naam.
Kule ndani wanasema kwamba
Kumaanisha kwamba zilikuwa zinasalia 60.
60 hivi, sababu maeneo bunge ni 290.
Naam. Mbali na yale ya diaspora na magerezani yale mawili.
Naam, wanasema kwamba hayo tu ndio wanasubiriwa.
Naam.
Kwa hivyo tuwe na subra tu. Mimi nasema kwamba tuwe na subra tu. Leo kuna uwezekano, sababu ukiongea na maafisa wa polisi ni kwamba wengi wameitishwa kuja hapa. Wanakueleza kwamba usalama umeimarishwa zaidi, si kama jana. Leo umeimarishwa zaidi. Nimemuona msemaji wa polisi Charles Owino ameingia sasa. Sijamuona tangu niingie hapa siku kama 2-3 hivi, sijamuona, lakini leo nimemuona.
Kweli?
So kuna pengine kuna dalili zote za kuonesha kwamba huenda yakatangazwa mwisho wa leo. Hatuwezi sema ni sasa, sababu IEBC vile ambavyo tulisema awali ni kwamba hawajakuwa na kikao na wanahabari jinsi ambavyo walikuwa wamesema mwendo wa saa 3 tutakuwa na kikao. Hawajakuwa na kile kikao.
Naam. Kama ulivyosema kweli, pia mimi nimemshuhudia yule Charles Owino ambaye ni msemaji kuingia hapa. Katika kuingia kwangu pia nimeona kuna mafarasi kule, usalama pia umeimarishwa sasa hivi, si rahisi kuingia katika ule ukumbi wa Bomas kuliko jana.
Si rahisi.
Kwa hivyo labda tutaraji mambo yanaweza kuwa mazuri ama sio muda wote kutoka sasa.
Tutabasamu tu. Kama wanasema kwamba fununu wanasema kwamba 230 zimehesabiwa, na sijawasikia wananasa ama upande wowote wakisema kwamba yale ambayo yametoka mashinani fomu 34B si zile ambazo mnatangaza, hawajasema kwa lolote vile.
Naam. Naam.
Pengine huenda tu leo ndio siku.
Na asante sana. Bila shaka ni mwanahabari mwenza wa kituo dada ukipenda na tafsiri sisisi kimombo, sister station ya Radio Maisha, ambayo yuko nami hapa kuweza kuchambua hali ilivyo katika kitovu cha kuhesabu kura hapa na kutangaza katika ukumbi wa Bomas.